Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, baada ya kupokea taarifa hii na kama ambavyo umesikiliza, hii ni zahanati moja katika jimbo hili la Kinondoni kati ya majengo mengi ya huduma nyingi za afya ambazo zimejengwa kwa kutumia fedha na miradi na maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna kituo cha afya cha kisasa kabisa kipo katika kata ya Kinondoni, imejengwa ndani ya miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ya mfano kabisa kabisa. Lakini tuna kituo cha afya pale Kijitonyama ambayo imejengwa kwa fedha za mfuko wa jimbo na huduma za kisasa kabisa za X-ray pamoja na M1, hizi radiology zinapimwa pale. Tumpigie makofi mengi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni miradi mingi ya afya Dr. Samia Suluhu Hassan ameitekeleza katika wilaya yetu ya Kinondoni. Makofi mengi sana. Samia! Samia! Mwenge wa Uhuru oye! Basi baada ya kusema hivi, naomba nikukaribishe uweze kutukagulia jengo hili la OPD, na baada ya hapo ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi ujenzi wa OPD hii kwa mapato ya ndani ya halmashauri yetu ambayo yamefanywa kazi mzuri sana na madiwani wakiongozwa na mstahiki meya na mkurugenzi wetu wa manispaa dada yetu Hanifa Suleiman Hamza. Karibu sana ndugu yetu kiongozi.
Sasa hakuna eneo la jimbo la Kinondoni ambalo halina huduma za afya za kisasa, ikiwemo matumizi mazuri ya fedha za mfuko wa jimbo ambayo tumetengeneza dispensary ya mionzi, ultrasound na x-ray iko kule Kijitonyama. Hivyo kwenye jimbo langu hakuna eneo ambalo huduma za afya ziko nyuma. Huduma za afya katika eneo letu ni nzuri sana. Tumshukuru Mama Samia na wananchi wapokee huduma hizi waweze kuzitumia vizuri. Hapa tulipo tunazungukwa na kata 4. Ukienda Kinondoni zipo huduma, ukienda Magomeni zipo huduma, tena Magomeni ziko huduma mara mbili. Ukienda wapi huku Ndugumbi kuna huduma. Hivyo maana yake ni nini? Kwamba hakuna sababu mwananchi wa Hananasif au mwananchi wa Kinondoni akakosa huduma ya afya.